Mmekuwa mkisikia jina kila mahali.
Chief Godlove.
Chief Godlove ni kijana fulani kutokea Tanzania huko Kyela Mbeya. Chief Godlove anasemanga yeye ni kiongozi wa chama la Jicho la Tatu. Kwa hivyo Chief Godlove aliweza kusema kwamba amehamia Kenya. Baada hivi magari ya Chief Godlove yanaonekana huko Tanzania yamebebwa bwana. Tunasikia Chief Godlove amechotwa. Amechotewa magari, magari ilikuwa ya loan. Na nasema yeye ndio kijana mdogo mwenye pesa mingi East Africa Mashariki. East Africa yote. Mpaka sasa anasema anakuja Afrika yote ndiyo kijana mdogo mwenye pesa mingi. Chief Godlove alikuwa hapa Kenya last year October. Alikuwa anaishi penthouse hapa Nairobi. Baadaye alikuwa analipa 200,000 Kenyan shillings, si za Tanzania. Chief Godlove alikuja akiwa amebeba pesa na magunia huku Kenya. Lakini vile alifika Kenya alichange zikatoshea kwa mfuko. Hapo ndo unajuanga pesa ya Tanzania na ya Kenya value haitoshani. Sawa. Sasa magari ya Chief yameonekana yakiwa yamebebwa. Nataka niwekea video hapo kwa screen. Muone vile madinga zimechotwa.
Ai, kwenye mitandao ya kijamii kuna video clip ambayo inaonyesha magari ya kifahari ya Chief Godlove yamebebwa. It's like kama yanasafirishwa kwenda sehemu fulani hivi, na watu wanasema kwamba hayo magari yanarudishwa kwa mwenyewe. Chief, kwanza umeziona hizo video na hayo magari si ni yako lakini au?
Aisee, mfanoaji, yani hilo swala mimi nisingependa hata kuliongelea kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeona kama unavyoona wewe. Yani nimeingia mtandaoni naona kama unavyoona wewe. Mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu. Naona kama unavyoona wewe. Yani nisingependa kuliongelea hilo kaka. Yani nakuomba sana. Ngoja tuliache tu kama lilivyo.
Magari za Chief zilibebwa hivyo. So after magari za Chief zimebebwa nini? Chief alikuja akanini? Akaongelelea hiyo kitu mneti. Akasema magari, alisema hata ongelelea hiyo kitu mneti. Mungoje tu mtaona. Chief hawezi ishiwa. Akasema mimi ni chief na siwezi sota. Chief ni chief, chief, chief. Chief ni Chief Godlove. Hawezi sota. Baada hivi after one day zile magari zimefika Kenya. Chief akamwambia hamna akili wa Kenya. Chief akasema wa Kenya hamna akili. Mliona tu magari yamebebwa huko mkasema nimechotewa. Sikuwa nataka magari zangu zitembee kutoka zinini, ziendeshwe kutoka Tanzania hadi Kenya. Nililipa $20,000 zibebwe kutoka Tanzania mpaka Kenya. So magari ya Chief Godlove yapo Kenya sasa hivi. Kwa sasa hivi Chief Godlove ana magari manne hapa Kenya. Ako na Ford Mustang, ako na Mercedes Benz convertible, ako na Mercedes Benz GLE na ako na Maybach F250. Hizo magari za Chief Godlove nitakuwekea hapa kwa screen. So kijana hapa Kenya watu hawalali. Kijana ni mdogo mwenye pesa mingi. Lakini watu wengine wanasema kijana mdogo mwenye makaratasi mingi. Wanasema kijana mdogo mwenye makaratasi mingi. Lakini si makaratasi, ni manoti.
Kwa mnasema mnataka kumjua mmiliki halali wa gari. Nadhani mnaziona gari hizi hapa. Maybach hiyo hapo milioni 700, milioni 1 na milioni 500 hii hapa. Hii hapa sport car, hii luxury car. Hiyo hapo ndio inashuka kwa owner mwenyewe, tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua unaona hela. Najua maadui zangu watoto wa mjini. Unajua mimi mtoto wa shamba, mimi nimetoka Mbeya Kyela huko kijijini. Maskini mmoja, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini na walipresent maskini wote, vijana ambao wametoka kwenye familia za kimaskini, mimi ndio role model wao. Kwa hiyo siwezi kufeli hata iwaje. Yaani watoto wa mjini katika siku nimewatia lakati, basi hizi siku tatu nawatia lakati sana.
Mnawapigia simu mpaka mademu zenu, oh, chifu ameishiwa. Oya, mimi siishiwi leo wala kesho. Mi mtoto wa kijijini, nimetoka kijijini alafu niko mjini natamba na hamna kitu chochote mtoto wa mjini ataniambia. Yaani wewe mtoto wa mjini, mi kwangu fala kama mafala wengine, na una cha kuniambia chochote. Na hela chafu, na uwezo wa kuzibeba gari kutoka Dar zikaja Kenya na nikaishi nazo alafu fresh, na una cha kuniambia. Haya, gari hizo hapo zimetoka Dar, zimebebwa, hazitembei, nimeletewa mpaka hapa Nairobi CBD. Utaniambia nini wewe maskini? Gari yako inaishia Mbezi Beach, inaenda hapo Sinza kwa Malaya na Tabata ime hizo hapo ndinga. Ndinga hizo hapo zinashuka, si unaelewa? Wale wote waliodhani nitasafa, wale watu wote waliodhani nitafilisika, nitaishiwa, nyie ni umbwa. Yaani mtu aliyesota yuko kama mimi, mtu aliyeishiwa yuko kama mimi mnavyoniona. Hebu njoo onyeshe ndinga zimeshuka hivi, onyeshe ndinga. Hii yote ni jeuri, hii ni jeuri ya pesa. Pesa inaongea. Ukishakuwa una pesa unaweza kufanya chochote unachotaka. Eti oh, chifu amesota. Mimi ni wa kusota? Nisote mimi? Sasa mimi nikisota kutakuwa kuna nini tena?
Sasa chief amesema mwenyewe, mwenye anangojea ashuke chini hawezi akashuka. Chief amesema hawezi akasota, mtangoja na mngoje sana. Anaitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye hela mingi, sio makaratasi. Mtoto mdogo mwenye hela mingi, kiongozi wa dini na chama. Chief Godlove, kiongozi wa jicho la tatu. Mmempata vizuri live bila chenga. Tuko live bila chenga kumuongelelea Chief Godlove, kijana mdogo mwenye maokoto mengi. Hivyo tu. Wacha niwekee ma videos hapo, mwenjoy ma videos tu za Chief Godlove, magari zake zikibebwa kutoka Mbeya huko Tanzania kule Dar es Salaam kule mjini. Enjoy. Mimi naitwa Kun. Ah, si Kunda. Kunda ni mwingine hapo. Mimi naitwa Davido 254. Make sure you subscribe.
Amesota.
Ngoja kwanza, Chief Godlove amesota ama miaka yote Chief Godlove hana pesa?
Alikuwa na pesa.
Okay.
Lakini akajitia kuishi Kanairo GTC. Sasa pesa zikaisha.
Ala.
Tangu atoke kwao mwaka jana tarehe 25.
Ndio.
Mpaka leo hii tarehe 13
hajakanyaga Tanzania tena.
Hope you have enjoyed. If you really want to enjoy my videos, just subscribe to my YouTube channel. You share with your friends, you like, you share and comment. Everything will be fine, man. Support it to support kijana msanii wa ground Buddha. We are out. Hivyo.